It is not about how, it is about who. You must stop how in your life. Lazima ujitahidi kadiri iwezekanavyo, kadiri iwezekanavyo ufute how kwenye maisha yako, lakini uruhusu who katika maisha yako. Nakosa sana neno zuri la Kiswahili lililojaa katika falsafa ya asubuhi ya leo. Lakini katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 4 mstari wa 4, Mathayo 4:4, Mathayo 4:4, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu. Katika maisha ya mkate ni maisha ya kujiuliza how. Kila mara unajiuliza how, nawezaje, itakuwaje, itatokeaje, nini kitafanyika mpaka itokee. Na hakuna maisha magumu duniani kama maisha ya mkate. Ni maisha yanayochosha, ni maisha yanayofisha, ni maisha yanayokusababisha uwe wa kawaida, ni maisha ya kukatisha tamaa mtu anapowaza juu ya mkate. Lakini mtu hataishi kwa mkate tu, lakini mtu ataishi katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatembea katika falsafa ya how, ni mtu ambaye umewekeza kwenye mawazo na thinking yako iko kwenye mkate. Mtu wa mkate anaishi how, alafu mtu wa neno anaishi who. Who kwa maana ya kwamba Mungu yule aliyesema, anaamini katika yule aliyesema, anaamini katika uwezo ule ambao ni above. Kuishi katika mkate au katika falsafa ya mkate inakusababisha kuwa muumini wa how. Na kuwa muumini wa how hauwezi kuwa beyond yourself. Na lazima ili uweze kufanya mambo yanayoweza kushangaza ulimwengu, lazima uende beyond yourself. Na kwenda kwenye beyond yourself, you must, lazima uamini, you must believe in who. Mungu yule aliyelituma neno lake asubuhi ya leo alitamrudia bure. Yule Mungu aliyesema na wewe katika ndoto akakwambia unaweza kufanya hivi na hivi, amini katika lile neno la Mungu. Kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Labda nizungumze kidogo juu ya mkate, juu ya how and who in the Bible. How and who katika Biblia ni nyingi mno, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. How and who. Watu walioweza kuweka maisha yao ni wale waliotembea katika who, lakini watu walioenda katika how, waliishi katika how na wakafa katika how, na hakuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yao, kwa sababu actually wamefisha uwezo mkubwa ambao Mungu aliuweka ndani yao, kwa kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Yapo mengi, labda mimi nitayatamka kwa uchache. Mojawapo ya mambo ambayo ninaweza kuyatamka kwa uchache, kwa uchache tu, yako mengi. Lakini kwa mfano, Biblia inasema juu ya Sara, mayai yote ya kibiolojia ya wanawake ambao wanaweza kuconceive wakiwa na tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi lilikuwa la Sara lilikuwa limeshakufa na mayai yote yameshaisha, na bado alikuwa na nyongeza ya tasa. How anaweza kupata mtoto? Lakini who alipata mtoto? Katika mkate isingewezekana, lakini katika neno Mungu alimwambia Ibrahimu, utazaa mtoto majira kama haya mwakani. Na hata Sara mwenyewe alicheka akasema, maanake Sara pia alikuwa ameengage kwenye mkate, akasema how? How? Hata asema mimi ni mzee, how?
Tasa atazaa, mkongwe atazaa, mkongwe atanyonyesha. Sara akacheka kicheko cha Uswahili wa hapa kwetu, Kijitonyama kwa Alimaua, Kijitonyama Mtogole pamoja na kwa Kopa. Yaani akacheka kabisa cha Uswahili. Inawezekanaje? Lakini Mungu akamwambia utazaa mtoto, na alipozaa mtoto akamuita Isaka, tafsiri yake kicheko. Alicheka kwa sababu ya how. Lakini who ni nani aliyesema na wewe? Ni Mungu ametuma malaika. Huyo mtoto alizaliwa anaitwa Isaka na akazaa taifa linaloitwa Israeli, na leo lipo tena, si tu taifa moja, yakazaliwa mataifa mawili ndani ya tumbo la Sara, taifa la Israel na taifa la Jordan. Pigie Bwana makofi mengi. It is not about how, it is about who. Ni Mungu yule tunayemwabudu, ni Mungu yule tunayesimama naye kwa maombi, ni Mungu yule tunayesimama kwa dhabihu na sadaka, ni Mungu yule tunayemtumikia. Huyo ndiye ambaye atatenda. Aliyezifanya mbingu na nchi ndiye atatenda. Si kwamba ni wewe utafanyaje. Habari ya akili zako acha ziishie hapo, mwachie Mungu achukue nafasi ya kwake. Washindi wachache waseme amina. It is not about who, it is not about how, it is about who. Maisha ya mkate ni ya how, na watu wengi wanakwama kwenye how. Ni maombi yangu Mungu akufanyie transfer this morning, akuondoe kwenye falsafa ya how, akupeleke kwenye falsafa ya who kwenye maisha ya kwako, na utaona mambo yakitendeka katika kila jambo. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Washindi wachache waseme amina. Na ninaongea na watu wachache ambao usiku kucha mmebishana, yani usiku kucha umebishana na nafsi yako, una kesi mahakamani, una kinyang'anyiro kwenye siasa, una mambo mengi ambayo unayafanya na unajiuliza how, how, una madeni, una marejesho, how, how. Yani umekuja kwenye ibada hii, umeamka asubuhi ya leo, una maswali ya how, una madeni, hakuna marejesho, biashara haiendi, unatakiwa kulipa ada, kuna bili za kuclear, sijui uko kwenye nchi ya watu, hauna vibali vya kukaa, hauna uwezo. Yani una maswali ya how, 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 how. Na kuambia badilisha hiyo chipu ya how, weka chipu ya who, maana itatendeka katika maisha ya kwako. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Walitupwa watu watatu katika moto. Biblia inasema wakaingia ndani ya moto. How wange survive? How wangeishi? Lakini walipoingia na how, Mungu wa who aliingia ndani ya moto, akaingilia ghafla. Na mimi nataka niseme, nataka nikuhakikishie Mungu ataingilia ghafla. Oh my God, oh my God, oh my God. Kwenye jaribu unalopitia, kwenye maswali na katikati ya how, who itaingia ndani na itadilute ile how na yale maumivu ya how na yale mashaka ya how, na itatendeka kwa sababu Mungu aliye hai yupo ndani yako. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. It is not about how. Ninakuonea huruma, umeishi mno kwa mateso ya how, mpaka una magonjwa kwa sababu ya how. Nawezaje kutoka hapa? Nawezaje, nawezaje? Nawezaje kushinda hili? Nawezaje, nawezaje? Na nani alikuambia wewe ndio unayeweza? Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. It is not about how, it is about who. How utajenga hiyo nyumba ishe ya mabilioni? How utafanya hizo project zako zote na dream zako ziweze kutimia? How can you start your impossible? Namna gani unaweza ukaanza hiyo impossible yako na ikaipossibika? It is not about how, it is about who. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mtu asiniulize how, mtu asikuulize how, wala usiishi katika kutafutwa how, lakini acha watu waulize juu ya huu, acha wewe ujiulize juu ya huu, maana Bwana atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hey. Ninaona watu wachache asubuhi ya leo, wengine watafungua na makampuni, wengine malaji supermarket, wengine ma shopping mall, wengine transportation, makampuni. Nataka pale kwenye kampuni yako na proposal ya kampani yako pale andika, it is not about how, it is about who. Mkome Kwa jina la Yesu Kristo. Mnao niuliza uliza, sijui nimehongwa, sijui nimefanya nini, sijui nachuna buzi. It is not about who. Sijui umeiba, sijui umepora, sijui fisadi, sijui umeroga. It is not about how, it is about who. Mungu ninayemwamini ndiye ambaye amenitendea mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yangu. Washindi wachache wangempigia na Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Nimechoka na how, sina mpango wa how, nimehama kwenye how na hamia kwenye who. Wanaohama na mimi na waseme amina na wampigie Jehova vigelegele. Haleluya! It is not about how, it is about who. Bikira asiyemjua mume. How? How? Discuss, Mama Mari, mwalimu wa biology. Discuss. Binti bikira bila mume, bila kukutana na mwanaume, azae mtoto wa kiume, jina lake ni Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. How? Discuss. No. Huwezi. How? Kuna watu katika maisha haya wanakufa katika how. Walikuwepo watu 12 wakaenda kuipeleleza nchi. 10 walikuwa kwenye kifungo cha how. Wakarudi wakasema tumeona majitu makubwa, wanefili, na sisi wenyewe tumeonekana kama panzi. How? How inakubadilisha, unaacha kuwa mtu unakuwa panzi. How? Lakini Joshua na Caleb, watu wa who, wanasema no, the God whom to, Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamwamini. Oh my God, Mungu ambaye aligawanya bahari ya Shamu, Mungu aliyetutoa Misri atatupigania, na hiyo nchi ni ya kwetu. Watu wa how wakalegea, watu wa who wakaingia. Na mimi nataka nikuambia asubuhi ya leo, watu wa who watasonga mbele, watu wa how watavunjika moyo, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Akina Joshua waliamini juu ya neno, wale wengine 10 waliamini juu ya mkate. Mkate unafisha, mkate unaua, mkate unaharibu hisia, mkate unakutenga na uwezo wako. Lakini nataka nikuambie, amini juu ya neno la Mungu linalosema, nitawapa nchi hii, nitawapa nchi ijayo maziwa na asali. Yule Mungu aliyesema hajawahi kufa. Kama amesema litatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikwambie kwa neno la Bwana, yale ambayo Mungu amewahi kusema na wewe, ama kwa mahubiri au kwenye mimbara hii, au akasema na wewe, yatatokea na yatatokea na yatatokea na yatatokea na yatatokea. I know that, I know that, I know that, I know that, I know kwamba itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache wanaosema itatokea? Kwenye kazi ya mikono yako itatokea, kwenye biashara yako itatokea, kwenye hali ya uchumi na fedha itatokea, kwenye siasa na uongozi itatokea. I know that, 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 I know ya kwamba Mungu sio muongo. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo, wala sio mtu hata ajute. Ikiwa amesema atalitimiza neno lake. I know that, I know, I believe it, ya kwamba Mungu atakufanikisha. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. It is not about how, it is about who. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, aliyesema na wewe, itatokea kwa jina la Yesu. Naona ikitokea hiyo nyumba, naona ikitokea hiyo dream yako, naona ikitokea hiyo position, naona ikitokea hiyo elimu yako, naona ikitokea hawa watoto ambao Mungu amesema na wewe, naona wakitokea, na hiyo ndoa na familia naona ikitokea. Itatokea na itakuwa. Washindi wachache waseme amina kwa vigelegele na shangwe na makofi mengi. Hallelujah. Wako wapi watu wachache asubuhi ya leo wanaokoka wanasema nitakuwa mtu wa who na sio wa how? Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema nabadilisha even my thinking, uwezo wangu wa kufikiri, namna ya kufikiri, falsafa ya maisha yangu, na unahamia kwenye falsafa ya who, Sio falsafa ya how. How imekutesa mno na imetesa wengi na imefisha wengi. Baba, mikono hii iliyonyoshwa, watu hao walioko hapa na wale wa online wanaoabudu na mimi masafa ya mbali, na wamelisikia neno lako, ninatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, na wahamisha watu hawa na wahame kifikra na kifahamu kutoka kwenye how na waende kwenye who, wa kuamini wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Waondoe katika laana na mateso ya maisha ya mkate, na uwape kuishi katika neno lako lenye uwezo katika maisha yako. Baba, wabariki watoto wako hawa waingiapo na watokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. It is not about how, it is about who. Na ninakuomba kwa neno hili, kuna watu mlikuwa mmechorachora viramani vyenu na umeshajisumbua, yani unajiuliza, unaona, alafu kuna site nyingine hujafika, umefika sijui kwenye finishing, yani ushajipatia roho fulani la uzito la uvivu. Nataka nikuambie, it is not about how, it is about who. Naomba uende na maono yale makubwa. Kuna wengine mmesha save mafaili yenu, mmeyatupa, mengine yako kwenye makabati, kuna madayari mlishaandikaga vitu. Ninaomba asubuhi ya leo yale madayari hata kama mmeyatupa store, ile mradi unaenda kazini, kama yako kazini kayapekue, kama yako nyumbani jioni ukirudi pekua yale madayari yote tuliyopataga nafasi ya kuyaombea kwenye hii madhabahu. Nataka nikuambie, it is not about how, it is about who. Na nataka yale mambo uliowahi kusikia Mungu akisema na wewe yatendeke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, si kwa sababu nyingine yote. Toa sadaka kwa sababu ya vision, dream kubwa ulio nayo, ambayo ulikuwa umesha give up, ulikuwa umeshapata self doubting, umeshaona mashaka. This is your day. Na usione mashaka. Kuna wakati mwingine unaona mashaka juu ya nafasi, position, unaenda kwenye kinyang'anyiro unajiuliza how. Nataka nikuambie, it is not about how. Ni Mungu aliyemleta Daudi kutoka porini akamuingiza ikulu, kutoka kwenye kunuka mavi ya samadi ya mbuzi na ya kondoo na ya ng'ombe akawa mfalme wa nchi. Huyo Mungu ndiye atakaye kupeleka pale kwenye kile kiti cha enzi. Mbingu ndizo zinazotawala, sio fedha. Mbingu ndizo zinazotawala. Nimeongea na mtu mmoja hapa, na haya yakatendeke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.